Tarehe 26 ya mwezi wa 8 mwaka 2023, Young Africans ikiwa nyumbani inamkaribisha ASAS kwenye mchezo wa marudiano ligi ya mabingwa, ikiwa na faida ya bao mbili ambazo walizipata kwenye mchezo ule wa kwanza. Ni hatua ya awali ligi ya mabingwa. Young Africans je, itaweza kuendeleza ule ushindi ambao ulipata kwenye mchezo wa awali na kutinga katika hatua ya kwanza ambapo itakwenda kukutana dhidi ya El Merreikh? Tayari Mpenja TV tuko hapa kwa ajili ya tunakuletea mfululizo wa tukio hili, na agizo lilitoka kutoka kwa meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Kamwe, akasema kwamba kama unafika kwenye uwanja wa Azam Complex siku ya leo, basi hakikisha wewe mwananchi umefika ukiwa umechomekea. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa na udhamini wa Achimwene Safari, mabasi ya kisasa ambayo anafanya safari zake Dar Mbeya kila siku. Kama unahitaji kusafiri na mabasi haya kwa nauli ya shilingi 55,000, ofisi ziko pale Mabibo pamoja na Mbezi. Fika hapo kwa ajili ya kufanya safari zako. Na hivi ndivyo hali ilivyo hapa nje ya uwanja, mashabiki wakiwa wamewasili hapa, wengi wakiwa wamechomekea kama lile agizo la Ali Kamwe lilivyokuwa linataka, lakini kama ambavyo unashuhudia wengine wakiwa wanaendelea kusubiri muda ufike. Na uzuri ni kwamba tayari mageti yamekwisha kufunguliwa, unaweza ukashuhudia michomekeo ni ya kutosha. Tazama dada yule, baba huyo hapo amechomekea. Yani watu ni wengi hapa nje ya uwanja wa Azam Complex ambao wamefika wakiwa wamechomekea. Bana mwananchi, njoo tuzungumze ndugu yangu, njoo tuzungumze. Ah, mzee, shikamoo. Mbona hujachomekea? Bana, uko vizuri?
Eh bwana, niko poa poa kabisa kama Ligado.
Ndio umechomekea.
Nimechomekea Zengeli Day.
Max Nze?
Zengeli Day.
Hebu anzia sasa, litaje jina full Max Nze?
Zengeli Day.
Si ndio nasema ilitaja jina full Max Nze.
Max Zengeli Day.
Ah, una balaa. Hivi leo hapa chache sana ASAS wana
Mzee wa shuka. Mzee wa shuka anasema hivi, kakoswa koswa saba.
huyo ASAS.
ASAS kakoswa koswa saba. Wananchi hatuna mbambamba sasa hivi. Tuliuwasha moto na tunakuja na moto.
Mmewasha moto. Ilishuka kwa nini umekuja nalo? Kwani mechi za usiku?
Ilishuka, unajua ni shuka la nani? Nyuma mwiko, daima mbele nyuma mwiko. Da Young African.
Limeandikwaje? Limeandikwa?
Da Young African Sports Club, daima mbele nyuma mwiko.
Tanzania.
Tanzania, kwa sababu Tanzania ndo timu pekee inakotoka Young Africa. Wengine sijui wanatokeaga wapi. Yaani Tanzania ndo timu inayofahamika Tanzania, Young Africa, timu ya kwanza.
Kwa hiyo Simba
Na ndio maana hata katika lebo yao kuna neno Tanzania hapa.
hili hapa kweli Tanzania.
Kwa hiyo ndo timu pekee ambayo inatoka Tanzania. Zingine waulizeni wametoka wapi. Kama wanatoka Tanzania, wametoka Tanzania sehemu gani? Kwa sababu ujue Tanzania nao kubwa. Unaweza ukaenda Maji Matitu kule ukakuta nako Tanzania. Unaweza ukaenda wapi Vikindu ukakuta nako Tanzania. Unaweza ukaenda wapi huko Kikulikwinyo, sijui Kikulikwinyo nako Tanzania. Ila Young Africa ndio timu pekee inayotoka Tanzania.
Hivi unadhani unaweza kutinga kwenye hatua ya kwanza kwa sababu Azam FC yeye tayari amenyoosha mikono juu, ameondoka kwenye michuano hii ya kimataifa.
Ujue siku zote kwamba unaambiwa kwamba wale wa Asante Kalawe Amina mwenye kupata apate, yani wanatuvurugia mambo yetu. Yani wanatuharibia bajeti ya mama. Mama anataka kuweka mzigo kwamba jamani fanyeni kweli hizi timu nne ziingie katika hatua ya makundi, lakini wao yani kazi yao kuuza scream. Hawana mpira, kazi yao wabaki kuuza scream tu.
Nani hao?
Hawa Azamu wauze scream, wafunge madishi. Kwanza Balesa angekuwa na akili, angewakusanya leo, adhabu yao ni kuuza scream mji mzima, ambao wanaona kwamba vipi apewe spana karekebishe madishi huko yanayumba yumba hata waone mpira. Yani ingebidi afanye kitu kama hicho kuwapa adhabu.
Wewe bwana unatukana mamba, unajua hujavuka mto.
Sio kwamba mimi nimejipanga na nimejipangua na yani naendelea kwenda mbele. Najua sasa hivi ukitoka huku hakuna kwenda shirikisho. Kwa hiyo nimejipanga kisawasawa.
Yaani ukiondoka umeondoka.
Naenda kumbutua mtu. Yaani naenda kumbutua. Sasa hivi ukitoka umetoka. Sasa mimi naenda kubutua, naingia hatua ya makundi. Nikiingia hatua ya makundi inakuwa ni kielele cha wachezaji sasa kuingia robo, nusu, mpaka fainali.
Kwamba kile kinakuwa kiherehere.
Kielele cha wachezaji kwa sababu mwili unakuwa unawasha, yani washa chemka. Jamani, tumenani hapa, hebu ngoja tuone kama, lakini sisi mashabiki na wanachama huwa tunapenda wafike tu makundi basi. Kwingine nabaki kielele cha wachezaji.
Huyo Mbappe wa Kongo leo amesababisha wananchi mmechomekea bana, ila umependeza. Umechomekea mwenyewe, kuna mtu amekuchomekea.
Yani kwanza nimegundua kitu kimoja, Wananchi tulikuwa tujajigundua ukitaka kupendeza natakuwa ufanyeje? Yaani ukichomekea unapendeza, hata kama ulikuwa hutaki kuitwa utaitwa tu. Da kaka mambo.
Leo hii.
Leo hii zaidi ya mara 100.
Yaani wakati unatoka nyumbani sasa.
Yaani natoka tu nyumbani nasikia tu kaka mambo. Nikasema so usinitake lazi. Ujue mimi mtoto wa mwanamke mwenzio sijaoa, alafu sijui kanisababishia kesi. Mimi Max Nzengeli leo.
Umeoa au hujaoa?
Sijaoa, na kamwambia sijaoa. Kwa hiyo sijui kanipa kesi kaonekanika kwamba mimi leo ni Max Day. Max Day. Kwa hiyo ndio maana kwa imekuwa hivi. Kwa hiyo nashukuru Mungu tunafika salama hapa. Tulikuwa Djibouti wiki iliyopita. Wiki iliyopita tulikuwa Djibouti, tumefika salama Tanzania, tunawakaribisha Tanzania. Kilichompata kule si bana bana kule Djibouti. Sasa leo tumefunguka.
Yaani kule ASAS nyumbani kwao walikaza kazi.
Walikaza kule kwao Djibouti, walikaza wakaamua kuhamia nyuma kabisa ili tusifunge magoli mengi. Sasa sisi tukawategea mtego tukasema tunawapiga chuma mbili afu mtakuja Tanzania. Sasa wamekanyaga Tanzania. Sasa kitakachompata mwingine atapata, ataenda kwa, yani kwamba afu sasa swala moja atafungwa ASAS afu ataongea watu wengine.
Watafungwa ASAS?
Afu ataongea mtu mwingine.
Hao wengine kina nani?
Hao wengine wanajijua ambao wanakuaga hawana msaada Tanzania. Na wenyewe ndo wale wale wakina Mwakalobo. Yaani wanatia hasara serikali tu miaka yote.
Yaani msimu huu Yanga imepania makundi ligi ya mabingwa.
Ndio maana nimekwambia sisi tumepania hatua ya makundi kwa sababu hakuna kuitoka, hakuna kwenda shirikisho. Na sisi hatutaki kwenda shirikisho. Hata kama kungekuwa kwenda shirikisho, hatutaki kwenda shirikisho. Tunataka tuchukue kikombe cha klabu bingwa Afrika kije hapa Tanzania.
Kije Tanzania.
Da Young Africans Sports Club kitakaa pale juu pale gorofani pale juu Yanga pale, kinalindwa kinapepea mwezi mzima kiko pale, kina nani tu, watu wanaenda tu wanapiga selfie na wao waonekanike kama walishai kushiriki kwenye mashindano.
Yanga hiyo.
Yaani
Hebu toa vibe lile ambayo utakuwa unashangilia leo pale uwanjani. Hapo sasa ndo Maxi anafanya vitu zake. Leo si Max Day.
leo ni Max Day. Kwa hiyo kitaka lile leo ndo leo, leo ni Max Day.
Lile vibe.
Leo ndo leo, leo ni Max Day. I say.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.